Ah, nini mama?
Ah, Kiwa, unajua umenishtua.
Ah, mama unashtuka nini?
Ah, keti, keti nikulete chakula.
Una Mm. Mm.
Ah, mwanangu.
Ah, mama.
Umekuwaje?
Ah, mimi niko poa.
Ah, uko salama?
Na niko mzima kabisa. Salama, nimetokea mashughuli.
Na siku yako imekuwaje?
Siku imekuwa njema.
Sana.
Njema kabisa. Shughuli hapa na pale.
Ah, ah.
Mm. Mm.
Ah, hiyo ni vizuri.
Mm.
Ah, kula kula kula.
Ah, nimeshiba mama.
Ah, hivyo ndivyo ulivyokula.
Nimeshiba mama. Tumbo lenyewe la kula sana liko wapi?
Na kushangaza mtu hawezi kuzaguza ulivyofanya wewe. Ni kama nikikupa chakula.
Ah, mama, tumbo lenyewe lishafanya mazoea. Na hata kama tumbo lingekuwa imefanya mazoea, ardhi ya kulima na kuzalisha chakula iko wapi? Na hata ardhi yenyewe ingekuwepo, mvua nayo ni nani? Imeadimika, afadhali wale wadaku. Ni wakati wa kujifunga masomo mama.
Masombo kufunga angalau kama mtu ametia kitu mdomoni.
Mm.
Pamoja na hali ngumu iliyopo, hatuwezi kusema tumefika pakosa chakula cha msingi. Haya basi simama. Tazama ulivyokonda.
Ah.
Tazama, wenda kutoshana na ngonda.
Nimekona.
Hivi nafasi ya ngonda itakia nini?
Mama, sio hivyo.
Niambie ni vipi?
Wajua kwamba mama, dunia ya sasa haithamini kimo, inathamini akili. Haithamini kutumia misuli, inathamini tambo la fikra. Hebu mtazame Neema binti Yona. Si kivyake tu lakini chuma sahihi.
Ah, yule tangu kiduchu amekuwa mwenye kimo cha sindano, lakini vile vile akili za ncha za sindano.
Mm. Mm.
Oh, samahani.
Mm. Salama.
Nilipomwona mwisho alikuwa vile vile, japo akikutazama ni kama anayesoma fikra zako.
Mm. Mm.
Ah, Yona.
Hey. Mama na wewe uko na moshene. Yona naye anaingilia wapi?
Ha, mwanangu, keti nikwambie.
Mm. Aha.
Sara amesemwa sana, ametafunwa kama chingamu, lakini naye alikuwa chingamu isiyoisha sukari. Inasikitisha jinsi maradhi yalivyomfuata, yamemgeuza ngoma.
Ah. Nilimwona juzi akitokea kliniki. Ni mnyonge japo mwanamke jasiri sana.
Huyo ndiye Sara, mmoja wa watu waungwana hapa duniani.
Ah, lakini ana nini naye ana binti wenye amefuzu na kuleta faraja.
Ah, wanasema baada ya dhiki ni faraja. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa dagu.
Ah, unajua kwamba najua kwamba kwa hivyo amepitia mengi.
Tena mazito.
Ah, pamoja na tabasamu zake, unajua kwamba nimekutana naye mara mingi sana, anajua kwamba amepitia mitihani ya maisha na mitihani ya familia, ila ametabasamu wakati wote.
Mwanangu. Naam, mwanangu, acha nikwambie.
Mm.
Sara na Yona wamesemwa sana. Wakati wengine wameitwa wagumba, japo shoka la ugumba limemwangukia yeye kuliko mwenzie.
Ah, hivyo lakini si wana watoto ama unasema kwamba watoto si wao?
Damu yao hiyo, lakini wameona baada ya hodari wa kusoma kwa banika hili na lile.
Vipi hivyo?
Ha, mwanangu, acha nikwambie.
Ah, sasa nipange mshene sasa.
Ah.
Niambie sasa.
Kama ilivyo ada katika jamii za Afrika, yamesema siku mingi.
Mm.
Yaani kwa ufupi, asiyejua hadithi ya Sara na Yona Kembo ni atana ni kama filamu. Kwa ufupi, Sara na Yona walichumbiana. Na baada ya muda mfupi wakaoana.
Aha. Mm. Oh.
Japo milango za baraka za watoto wao hazikufunguliwa mapema. Na kama vijuavyo, kuna wenye wanajua tatizo kuliko wenye tatizo.
Mm. Mm.
Wakaanza kubanika hili na lile. Haikuwa rahisi kwao. Japo Mungu alijibu kwa wakati alioana bora. Na kama kuvifidia, vilika hivyo vikawa na fikra pevu na bongo za sumaku.
Ah, kweli kweli binadamu hutaka lake hivyo.
Ndio kwa maana ni mwana, yaani mtoto, hakuna la kumshibisha wala kumtosheza.
Ah, kama mtoto vile.
Kama mtoto, mwanangu, binadamu ni mchoyo kwa lake, lakini la mwenzio atakupa na kuongeza hadi nyongeza isiyohitaji.
Mm. Mm.
Ndiye hulka ya binadamu, yaani mwana wa Adamu.
Kwa hivyo waliwasema sana.
Sana, lakini nilivyokuambia Mungu hakuacha, alijibu kwa wakati uliuona bora.
Ah, kwa hivyo wajuaji wakabaki unyawazi.
Acha hiyo vinyawazi, hakuna aliyesema lolote, ndio kama ulisikia leo kutoka kwa mdomo wangu.
Aha. Ah, okay. Ah, kwa hivyo
Nilikuwa nasema kero zao hazikuishia pale.
mm.
Walikuwa wanauliza na bado baada ya Yona na Sara kupata mtoto wa kupata watoto, wakaanza kusema wana mtoto wa kiume.
Mm. Ah, sasa mtoto wa kiume, kwa nini ile ndani liliwakera?
Waizugu hitaji sababu mwanangu.
Mm.
Walikuwa wanauliza na bado wanauliza, nani ataurithi ule ardhi wa Yona?
Ah, kwa hivyo ni mrithi tu alikuwa anataka.
Mwanangu, binadamu kiumbe cha ajabu sana.
Mm.
Akipata hiki, anataka kile alichokosa wakati ule.
Mm.
Akipata mvua, anaanza kulalamikia baridi, tope na kutaka jua. Tena akipata jua, anaanza kulalamikia kiangazi, joto na kutaka mvua. Sijui ni kwa nini.
Ama ni kwa kujipenda.
Huenda labda au kwa unyonge na hofu.
Hofu ya nini?
Hofu ya kila kitu, hofu ya jamii, hofu ya kesho, hofu ya kushindwa.
Hofu ya kusemwa, hofu ya kuonekana dhalili.
Dunia hii tunahofia kila kitu, tunahofia hata tusichokifahamu.
Hivyo ni kama kamba iliyomfunga ng'ombe.
Nasi tumekuwa kutoka kwenye fikra za watu. Ni kama mfano wa kitu na kivuli chake.
Mm.
Tumeshindwa kuwa kitu, tumekuwa kivuli.
Ama Ama mwanga uletao shughuli.
Kwa mwanga umeenda mbali, tumeshinda kuwa kitu, tumekuwa kivuli.
Lakini sasa haya yote mama nayo unayatoa wapi?
Mwanangu, dunia si wazee wetu, imetufunza mengi, si kama nyinyi ambayo mnategemea kila kitu kwa kitabu. Kitu kisipokuwa kwa kitabu hamkifahamu.
Sasa mama, sasa okay. Ulikuwa unasema kwamba Haya tuendelee.
Nilikuwa nasema watu wakaanza kumwambia Yona atafute mke wa pili ambaye atampa mtoto wa kiume. Kwa kuwa kwa maneno yao Sara alikuwa ameshindwa. Lakini hakufikia pale, japo maneno yao yalimfanya Yona kupokea ulevi kwa mikono yote miwili.
Sasa nao ukampokea.
Nakwambia kwa mikono yote miwili. Unajua umekuwa ukampata Yona mpenda maji, hakukuwa vile.
Lakini si naona ana mabinti wenye wamefuzu, wanatushia sisi wenyewe akili. Hebu tazama kama ingekuwa wewe ndiye mgonjwa leo mama. Ningeshika mti gani? Ungeniponyoka viganjani kama maji. Singekuwa na ufundi wa kuziba hiyo mianya.
Ni leo na yale ni ya kale. Mwanangu, nilikuwa nakwambia, unajua ulifika wakati ambapo hakuna aliyejua kwa ndoa ya Sara na Yona ingeendelea, kwa kuwa Yona alikuwa anamchapa tena Sara. Na si kichapo chochote kile, kichapo cha mbwa hadi anazimia, inabidi amwagie maji baridi aamke.
Na sasa kichapo hicho chote kilikuwa cha nini?
Ati alikuwa ameshindwa kumpa mtoto wa kiume. Lakini nilivyokuambia, Mungu alijibu kwa njia mwafaka.
Wama Mungu si Athmani.
Nakwambia, mwanangu, Sara alinitumia salamu na mimi nikajua ameshinikizwa na kufanya chochote. Lakini nilikuwa naandaa upishi wangu, nilikuwa na heri nimalize kabla sijaenda.
Mama.
Wajua,
Nenda ukafaa. Unajua kwamba siku zote jirani jirani ni kufaana.
Na wanasema leo kwangu, kesho kwako.
Kesho kwako. Ila mama, nakupenda.
Nakupenda pia.
Lakini tena nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu ya mwisho mama, nakupenda.
Naam.